Sawa. Kwa utaratibu nimeshauriana na meneja shughuli hapa, tufanye hivi, tutawatangaza majina kuanzia hawa waliopata kura 13, na kutokana na kura zetu hawa ndio watakaogombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa mkurugenzi wa CA Taifa. Hawa watatu wafuatao. Huyu aliyepata kura 13 anaitwa Albert Kiungu. Naomba asimame. Albert Kiungu. Naomba upite hapa mbele. Huyo hapo. Aliyepata kura 20 anaitwa Gordon Mwaikela. Gordon Mwaikela. Ambaye naye anagombea aliyepata kura 118 anaitwa Pasco Masawi. Ni makosa, sijawaruhusu. Mmefanya makosa, wote walioshangilia wasimame. Ningewatoa nje lakini nimewasamehe mkae. Sasa katika hawa watatu, kura ambazo tunataka tupate 2 ya 3 ni kura 180. Watu waliopiga kura hapa ni 270. Waliopiga kura za maoni ni 270. Kwa hiyo 2/3, kura 25 ziliharibika. 25 zimeharibika. Kwa hiyo usiharibu kura sasa hivi. Kwa hiyo asilimia 2 ya 3 inatakiwa kura 180. Ndio 2/3. Kwa hiyo katika watu 270 tunataka tupate watu 180 watakaochagua mkurugenzi, makamu mkurugenzi. Kwa hiyo miongoni mwa hawa ndio wagombea hawa watatu. Utupe jina moja kati ya hawa watatu ambao tunawataja tena.
Wa kwanza hapa anaitwa Albert Kiungu, apunge mkono. Albert Kiungu. Alafu anayefuata ni Gordon Mwaikela. Anayefuata ni Pasco Masawi. Nyosha mkono. Naam. Wa katikati Gordon Mwaikela. Ni Gordon. Gordon Mwaikela, Albert Kiungu, Pasco Masawi. Na naomba nitoe tu ufafanuzi kidogo kwenye kura zilizoharibika. Wengine walielewa vibaya walipoambiwa andika majina matatu, akwaya aliandika majina ya watu watatu tofauti. Sasa hiyo kura huwezi kusema hukumu umpe nani. Kwa hizo ndio zilizoharibika, na wengine pia hawakuandika jina lolote. Kwa hiyo hizo pia ziliharibika. Kwa hiyo naomba tunaposema majina matatu ni mtu yule yule majina yake matatu, sio majina ya watu watatu tofauti.
Kati ya hawa andika jina moja, hata kama utasahau uandike tu jina moja kwa sababu hawafanani. Wewe hata kama utaandika tu jina moja kati ya hawa watatu tutajua. Andika jina moja kwa kura. Ukiandika jina la mtu ambaye hayuko hapa katika hawa watatu, kura itakuwa imeharibika. Kwa hiyo uandike miongoni mwa hawa. Ukiwapa wafanye kampeni Watafanya, wataleta maji, watabadilisha, wataweka lami kila sehemu ya kupitia, watatoa magari kila section. Ukiwaambia hawa wafanye kampeni. Kwa hiyo chagua mtu kati ya hawa, tupate jina la mtu huyu mmoja. Kati ya hawa chagua jina la mtu mmoja. Tulishaomba, Mungu awabariki, kura iendelee. Naweza kurudi.
Samahani mwenyekiti, tafadhali, ili kupunguza mlolongo, zingatia majina yao. Wako watatu tu, shika jina la kwanza, wa pili, wa tatu. Usichanganye tena majina ili kusudi kazi iwe nyepesi. Eleweni kuna soka mbele yenu na Ruvu Shooting.
Andika jina moja, hata kama umesahau, umekumbuka moja tuliandika hilo hilo moja, kwa sababu hayafanani. Fanya haraka, Mungu akubariki. CAS.
Kukaa uweponi mwako.
Waliopiga kura watu 292, kura zimeongezeka. Kura zilizoharibika ni tatu. Albert Kyungu amepata kura 28.
Natamani kukaa uweponi mwako.
Gordon Mwaikela amepata kura 39.
Oh, yeah. Nataka nikae nawe.
Pasco Masawi amepata kura 222. Kwa hiyo kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali, ambaye amenituma kusimamia uchaguzi huu, namtangaza rasmi Pasco Masawi kuwa ni makamu mkurugenzi mkuu wa CA. Hongera sana mkurugenzi makamu. Asante. Watatoa shukurani baadaye. Baadaye tutasikia sauti yake. Sasa tunaendelea na uchaguzi wa pili. Tunamtafuta katibu mkuu wa idara. Katibu mkuu, naomba wale watatu, mkurugenzi na makamu wawili. Mkurugenzi na makamu wanaenda watupe majina matatu kutokana na mwongozo wao, wanapendekeza majina matatu. Katika hayo majina matatu mnachagua mmojawapo wa wale watatu. Watakao wasikilizane.
Yesu ameamua.
Moja. Kura zilizopigwa ni 256. Matokeo ni kama, wengine wametoka toka wameondoka nafikiri. Matokeo ni kama ifuatavyo. Victoria Kasi anayepata kura 16. Paulo Patrick amepata kura 21. Pasco Mlelwa 219. Kwa hiyo kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, sikilizeni basi, hajatangazwa rasmi. Sikilizeni, mwambie mwenzako tuliza moto wa ujana, sikiliza, uende kwa taratibu moto huo. Kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali, ambaye amenituma niwe msimamizi wa uchaguzi huu, ninamtangaza rasmi Pasco Mlelwa kuwa katibu wetu mkuu wa CAS. Hongera Pasco.
Sasa wale wawili watatu hao wanaondoka kwenda kutuletea, ni wawili. Majina wameshaleta, majina yameshaletwa na wale wawili ni kama ifuatavyo. Victoria Cassian, hao wanagombea nafasi ya utunza hazina. Victoria Cassian aje hapa mbele. Hayupo. Deborah Israel. Deborah Israel. Nazaeli Dismas.
Ambao hawapo wako kwenye zile kamati za ushughulikiaji, wako kwenye majukumu, wamejitoa kweli kweli kwenye majukumu.
Wako kwenye majukumu maalum. Kwa hiyo hapo tuna Nazael Dismas, tuna Deborah Israel na Victoria Cassian. Katika hao watatu tupe jina la mtu huyu mmoja. Deborah Israel amepata 30, kura 30. Deborah Israel 30 kura. Victoria Cassian kura 48. Mnasikia vizuri? Mbona hata hamshangilii? Nazaeli Dismas kura 179. Kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Kanisa Zuri la Tanzania, Assemblies of God, aliyenituma kuwa msimamizi wa uchaguzi huu wa CA, namtangaza Nazael Dismas kuwa mtunza hazina mkuu wa idara ya CA. Mungu awabariki wajumbe kwa uchaguzi mzuri. Hongereni sana sana sana.
Kwa hiyo kwa kuwa ni timu ile ile tu, mafuta yale yale yanaendelea.
Aha. Wakati tusimame wajumbe, poleni sana na hongereni. Nipende kuwashukuru mno mno. Nishukuru meneja shughuli ndugu yetu Mosi, tumekuwa naye. Nimshukuru sana Askofu Mkane kwa ajili ya kuwa naye katika uchaguzi usimamizi huu. Niwashukuru wote waliosimamia katika uchaguzi huu, mkurugenzi wa ambaye anaendelea na wote waliochaguliwa. Naona wamerudi wale wale, basi ni neema ya Mungu. Inaelekea wana kibali kikubwa. Sasa mfanye kazi kwa moyo mweupe, moyo wa ushirika, moyo wa umoja. Palipo na umoja ndipo Bwana alipoamuru nini? Baraka. Muwe na amani. Kama mna makosa makosa, msahihishe, mambo yaendelee mbele kwa mbele. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya matokeo mazuri. Watumishi wa Mungu wamewaamini sana. Sasa fanyeni vizuri sana na Mungu awabariki. Kwa hiyo niwashukuru tena na tena. Wakati tutamshukuru Mungu tu, alafu tutaweka kwa Mungu, muendelee na kazi. Kama kuna jambo lingine la kuweka wakfu tutaliona, lakini kwa sababu mmerudi wale wale, nafikiri muendelee tu na kazi mpaka hapo Linginelo litakapotangazwa kama lipo, na kama halipo basi muendelee tu moja kwa moja na Mungu awabariki. Meneja shughuli, kama una la kusema kabla hatujafunga uchaguzi huu.
Sifa. Ninamshukuru Mungu sana na nitumie nafasi hii kuipongeza timu mpya ya uongozi na mkurugenzi mkuu, maana ulikuwa na ridhaa ya kuyarudisha majina ya wenzako au kuto kuyarudisha kwamba bado unaamini kufanya nao kazi na wajumbe wamethibitisha. Basi Bwana wapake mafuta na watumie, na Mungu awabariki sana wajumbe kwa kazi nzuri. Sio wale wajumbe ambao mnawafahamu, lakini ninyi mmekuwa wajumbe wazuri, na Mungu awabariki sana sana. Muendelee kushikamana na kuifanya kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wetu wa kanda, Mungu akubariki sana na asante kwa kazi nzuri. Najua utaripoti kwa askofu mkuu kwamba umemaliza shughuli, lakini mimi nitakuwa shahidi kwamba kazi ilienda vizuri. Mungu akubariki sana.
Asante sana meneja shughuli, asante sana. Kwa hiyo hao kwa sababu walishawekwa wakfu, nafikiri wanaendelea bila shida. Waendelee na upako na mafuta mapya, au sivyo? Kwa jina la Yesu Kristo. Baba Askofu Mkane, tafadhali njoo uweze kuomba na kumshukuru Mungu rasmi kwa ajili ya uongozi huu mpya, na Mungu akubariki sana.
Tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, jina kuna la thamani. Baba, tumeona wema wako siku ya leo, tumeziona baraka zako na mkono wako Bwana uliotuongoza. Umewaongoza watumishi wako kupata uongozi mpya katika kipindi hiki kipya cha miaka mingine minne. E Bwana, tunakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu alihusika katika uchaguzi huu. Bwana, kawabariki hawa viongozi wapya, mkurugenzi ambaye atafanya nao pamoja na timu yake yote, na matokeo yakaonekane. Bwana, wakawabariki watumishi wako ambao wameshiriki katika kuwapata hawa viongozi, wabariki, waponye. Na Bwana, tunaendelea kujiweka mikononi mwako kwa sababu bado kila jambo lililo mbele yetu, bila wewe sisi hatuwezi kufanya jambo jema lolote. Kawatumie kama vyombo vyako, kawapake mafuta mapya tena mabichi kwa ajili ya kazi. Na pia hawa watumishi wako ambao wamekuwepo hapa kushiriki kuwapata viongozi, kila mmoja akambariki, bariki kazi yake na uongozi wake wa jimbo, wa sehemu, wa tawi la mahali pamoja. E Bwana, nguvu zako zipate kuwa pamoja nao. Ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amina na amina.
Naomba tupate picha ya kumbukumbu. Naomba timu.